Vifungo vya ukoo. Ni nini ambacho utatumia kuweza kufungua vifungo vya ukoo na kuweza kuponya jamii yako na kuweza kuiongoza katika mwangaza nao? Kitu ambacho unafaa kutumia kuweza kufungua jamii yako ni talanta zako ama vipawa vyako, vitu ambavyo ni naturali vinatoka katika DNA yenu. Hiyo ndio unatumia kufanya nini? Kuleta amani, kuleta upendo, kuleta ama kuunganisha jamii, kuweza kuponya jamii yako. Maana jamii yako hii, kitu ambacho kinaleta vifungo katika jamii ni kwa sababu jamii yako ama generation yako ilitatiza watu kupitia vipawa vyao ambavyo viko pia ndani mwako. Ilihangaisha watu ardhini, ikaleta laana ardhini. Kumbuka mlinzi ama Mungu ametupa uwezo wa kukaa ardhini hapa na kuacknowledge na kulinda na kuendelea kuumba, kwa sababu ametupa uwezo wa kubuni vitu, kuendelea kutengeneza vitu ili kuthamini na kukuza vitu ambavyo ametengeneza yeye. Lakini kuna watu wanatumia vipawa na vibali ambavyo muumbaji amekupa ili ulete unity, furaha, amani kwa wengine, ukaleta vita, ukaleta dhulma, ukaleta uchochezi, ukaleta machozi, ukaleta wivu, ukaleta vitu vyote vile katika maisha ya ardhini hapa. Kitu ambayo inatufunga sana ambayo tunakuja kusafisha ni mambo ambayo ancestors wetu wamefanyia watu ardhini. They destroyed the land with war. Waliharibu ardhi na vita, waliharibu ardhi na wivu, waliharibu ardhi na hasira za kupitiliza. Kumbuka hizi vitu vyote ambavyo viko on your dark side viko kwa ajili ya kukulinda wewe, bali si ya kuharibu na kutatiza wengine. So wakati unapokuja na vipawa vyako ama vibali vyako, maybe wewe ni mwimbaji, mchoraji, mwandishi, maybe wewe ni mtu ambaye una guide watu, una give advice kwa watu, hakikisha kile ambacho unachofanya na vipawa vyako visiregelee yale ambayo ancestors wako walifanya katika ardhi. Because we come to clear the land, we come to wash away whatever was poured in the land that brought sin, ambayo ilileta matatizo, ambayo ilileta hukumu katika ardhi, ikafanya ardhi kukalika ikawa ni ngumu. Ndio maana unapata generation kukua imekuwa ni ngumu, generation unaingia inapata masaibu baada ya masaibu, mikosi baada ya mikosi. Because of what? Walikosea watu ardhini. They destroyed the land. There is blood ambayo inalia katika ardhi kwa ajili ya ukoo yako. So kwa sababu hizo vizo vipawa ndio walitumia kuharibu wengine, utatumia same same vipawa kuleta amani, kuleta baraka, kuleta good karma, kuleta mema, yani kuunganisha watu katika mema kupitia amani, kupitia vipawa vyako, kupitia upendo, kupitia vipawa vyako. So unapofanya hivyo unapata kufungua jamii, unapata kuinua na kukomboa jamii. Maana huwa tunakuja ku clear the land na kutakasa the land na vipawa vyetu. Na unapofanya hivyo unapata jamii inafunguka, jamii inainuka, jamii inakombolewa. Kweli kuna majaribu wakati unaanza kutembea, kwa sababu katika ardhi hii kuna hiyo hukumu. So wakati unapoanza kuregelea hiyo same same vipawa, ardhi inakumbuka hiyo vipawa vilitenda ABCD. So unapata kuna spirits zinainuka na wewe. The moment unaanza kugo in the wrong, unapata unafungika. The moment unaanza kujisaisha, of course machozi ya watu yako pale, lazima kutakuwa na up and down, but after sometimes kutakuwa na ukombozi after umetembea katika mema. So kitu ambacho tunatumia kuweza kusafisha na kutakasa na kufungua vifungo vya ukoo ni vipawa hivyo ambavyo vilitumika kuharibu.